Asante Bwana wetu Mungu wa mbingu na nchi kwa wakati huu wa asubuhi. Umetukusanya tena katika hema yako ili tukutukuze na kukuabudu. Tuko mahali hapa Mungu, tuseme na wewe asubuhi hii. Libariki neno lako kwa muda mfupi huu, lakini pia wabariki watoto wako kwa muda huu ambao wamerudi katika hema yako kuweza kuzungumza nawe. Kwa utukufu wako Yesu Kristo wanao, tunakwenda kutulia kimya ili tupate kusikia maneno yako kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Barikiwe na Bwana. Ukae kidogo alafu tutaendelea maombi tena. Amina. Tunayo furaha kubwa sana siku ya leo pia kuwepo mahali hapa. Haleluya. Tutapata neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 ule mstari wa 33. Haleluya. Biblia inasoma. Nasoma. Imeandikwa, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu. Awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu ya utumishi, jambo la kwanza na la msingi ambalo tutazingatia na utapaswa kulizingatia maisha yako yote ya utumishi ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa kuwa Mungu ni kweli. Haleluya.
Amen.
Yeye ni kweli. Kwa hiyo Mungu haabudiwi kisanii kisanii. Haleluya.
Amen.
Wala Mungu hatumfanyii maigizo katika kumwabudu. Kwa hiyo tutahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na vipo vipimo vya kujua kwamba huyu mtu amekubali kumtafuta Mungu. Umeacha kitanda chako asubuhi mapema kama hii, umeacha usingizi, lengo ni roho yako, kwa sababu kila kitu kina chakula chake. Haleluya.
Amen.
Chochote duniani kina chakula chake. Mti una chakula chake, ardhi pamoja na maji, ile mvua ambayo Mungu anaishusha kila mwaka. Haleluya.
Amen.
Mti ukipata maji katika ardhi utazaa matunda. Na wewe katika maisha yako ya kumtumikia Mungu, chakula chako ni maombi. Haleluya.
Amen.
Maombi ndiyo Umefanya vyema mno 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 kuliko unavyofikiria wewe kuamka asubuhi kwa ajili ya kumtafuta Mungu, na lazima Mungu aonekane kwako. Sema amina. Wapo askari ambao tunajivunia Tanzania kwamba tuna askari jeshi, tuna askari magereza, tuna askari JKT, tuna askari JWTZ na tuna askari mbalimbali, askari wa majini. Haleluya. Hatuwezi kusema tuna askari ambao hawaendi mafunzo. Chakula cha askari au polisi ni mafunzo atakayopewa. Akiwa kazini ana ujasiri wa kuitenda ile kazi kwa sababu yuko ndani ya mafunzo. Anapoingia uwanja wa kivita ana amani na ana ujasiri kwa sababu anajua atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe katika maisha yako ya utumishi, unapokuwa umeikuza roho yako, umeilisha chakula kile ambacho kinatakiwa, una ujasiri wa kupambania patakatifu, una ujasiri wa kusimama na kuimba, una ujasiri wa kuwashuhudia wengine habari za Kristo. Haleluya. Kwa nini rohoni kwako kuko vizuri? Hapa azungumzi tu kuabudu, mapana yake ni maana yake hata wanaomtumikia lazima wamtumikie Mungu katika roho kweli. Hivyo kwa sababu Mungu ni kweli. Mahali pengine imeandikwa, utasemaje usizini ikiwa wewe uzini? Utasemaje usiibe ikiwa wewe waiba? Utasemaje usiue ikiwa wewe huua? Kwa hiyo hata mhubiri anatakiwa kuwa vizuri rohoni. Na maombi ndiyo kipindi pekee kabisa ambacho kila mmoja katika maisha ya utumishi anatakiwa kuwa nayo. Hiyo ni by force, by power, ni lazima iwe ni kwa nguvu ama kwa kulazimishwa. Lazima ujilazimishe, kwa kuwa mapenzi ya mwili siku zote ni kupenda usingizi, kupenda kula, yaani mwili una mambo yake unayakataa. Ilifika mahali Yesu hakukubali mwili uendeshe, ila aliuendesha mwili. Akisikia kuomba, Biblia inasema akajitenga umbali wa kutupa jiwe ili apate kuomba. Akawaacha wanafunzi, akajitenga umbali. Ya maana yake asubuhi hii tumejitenga umbali wa kutupa nini? Wa kutupa jiwe. Sema amina.
Amen.
Umbali huu wa kutupa jiwe, lazima Mungu asikilize maombi yetu tunaposema. Na ninawaeleza, nijaribu kugusia jana habari ya maombi. Kuna kuomba, kuna kushukuru, kuna kuzungumza na Mungu. Sio kila kitu unaomba. Kuna wakati uliomba unahitaji kushukuru Mungu kwamba ametenda. Amina. Hiyo sio maombi, ni shukrani. Maombi ni kuomba, Baba, ninaomba 1 2 3 unitendee hivi na hivi na hivi. Hiki kisiwepo, shetani aondoke. Ni maombi. Umemwomba Mungu ashughulike na vile vitu, si ndio? Haya, ameshashughulika, ametenda. Unaenda kuomba naye? Ni kumwambia Baba asante na kushukuru, umesikia na umetenda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Na mazungumzo ni kuzungumza na Mungu. Kuna wakati unataka ufanye mazungumzo na baba yako, ufanye naye mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sidhani katika ndani ya nyumba kwamba muda wote tunapokuwa ndani ya nyumba na wazazi wetu, muda wote tunakuwa tunawaombaga. Baba, niko na shida na kiatu, nahitaji kwenda shule. Baba, niko na shida na kaptula. Baba, mimi niko na shida na soksi. Baba, mimi niko na shida na ugali. Baba, yaani sidhani kama muda wote tunakuwa ni baraka. Kuna wakati tunazungumza na baba, si ndio? Tunafanya mazungumzo, mwanangu jana ilikuwaje? Ilikuwa 1 2 3, baba unajua mimi niko hivi na hivi. Ni mazungumzo wewe na nani? Na baba yako. Kwa hiyo kuna wakati takiwa tufike viwango vya kuzungumza na Mungu. Kuzungumza na Mungu. Musa wakati mwingine alikuwa anazungumza na Mungu, anaongea naye. Sasa Mungu wanajadili kabisa. Mimi nikienda pale itakuwaje? Hai, itakuwa 1 2 3, mimi nitafanya. Sasa unajua mimi, yani mazungumzo na nani? Na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kufanya hivyo utaacha urithi mzuri kwa watoto wako, kwa jamii inayokuzunguka, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wale watu unaoishi nao katika Hebu fikiria asubuhi ya saa hizi umeondoka, kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga asubuhi kama hii, watu wanasikia geti linafunguliwa na mtu anaondoka. Huwa wanajiuliza huyu mtu anakwenda wapi? Wanaweza kuonekana wanakuchukulia poa, lakini ukweli wa mioyo yao wanakuheshimu. Hata kama macho yao yatakatisha tamaa ya kukutazama, kuna urokole siku hizi. Sababu watu wanaongea maneno kama si ndio? Lakini Mungu yupo. Watu dharau, wasitudharau, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaacha kwa maneno yao, tutaendelea. Ndio anayetusaidia ni Mungu siku zote. Kuna dhambi zingine hatuwezi kuzishinda mpaka tuamue kujishughulisha na maombi muda wote. Mimi nakueleza ukweli. Na ukiona tunakuja kwenye maombi asubuhi ndio aliyekomaa. Wale wengine ni wadogo zenu, hata kama ni mzee. Si yaje kwenye maombi yenu mwaka kwa mwaka. Wewe ndio uliyekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zingine haziwezi kukuachia. Biblia inasema isipokuwa kwa kuomba nani? Kwa kufunga na kuomba. Kuna vitu vingine having'oki kama ndavyoondokaje. Utalia siku zote. Niondolee, niondolee, niondolee Mungu, niondolee Mungu. Anasema kukuondolea. Hawezi kukuondolea mpaka utakapokubali kufunga na kuomba ndio vitatoka. Lakini ukiwa ni mtu wa ugali Disemba tu Disemba, wewe unakulaga tu mwili hata mwili unafika mahali unatakiwa upumzishe. Kuna vitu automatic unapokula vinafanya kazi muda wote, si ndio? Vinameng'enya kile, havijawahi kupumzika. Fanyeni kazi. Ina maana utakapotulia siku mbili ukafunga kama saa 12, umepumzisha wale jamaa. Wanasikia na wenyewe kulala usingizi. Uko nje ya kanisa, inaonekana leo chakula hakijapatikana. Tunashukuru tupumzikeko. Ukafunga siku ya pili tena hamna kula. Yaani unaufanya mwili wako kuingia kwenye hali nyingine mpya. Unaufanya mwili wako kutake advance nyingine tena. Unatengeneza mfumo mwingine. Wanasayansi wanasema mwili unahitaji chakula ili uweze kusurvive. Amen. Na humu ndani kuna askari wanaolinda miili yetu. Sukari, mapresha, sijui nini, vitu vimekuwa vingi mwilini. Maana yake amechukua muda mrefu hafungi na kuomba. Ndio siri hizo. Niwe nawaambia leo. Unapokuwa unafunga na kuomba, unachukua siku zako 2, siku zako 3, siku zako 7 kulingana na uwezo ambao Mungu amekujalia. Unakwenda siku 12, siku 21, tumetofautiana mpaka siku 40. Wengine mpaka miezi mitatu wanaomba tu. Anakuwa na muda wa kupata chakula laini kwa siku kadhaa. Anaweza kala leo kidogo na kesho kidogo, akanyamaza siku 3 zikapita nne, hajala chochote. Tena siku mbili anakuja anapata kidogo jioni ili apate nguvu asije akafa. Maana ukifia kwenye maombi pia unaenda jehanamu. Wewe mnaelewa. Huwezi kwenda mbinguni ukifia kwenye maombi. Biblia inasema umeua. Ndio namaliza. Wanasayansi wanasema kwamba kwa kadiri unapokuwa unazuia chakula kuingia mwilini, wale askari wanaolinda mwili wako wanategemea chakula unachofanya unachokula. Wakikosa kile chakula, wanaenda kushambulia kidudu chochote kilicho ndani ya mwili ambacho sio sahihi. Wanaanza kula wale wadudu ndio wapate chakula. Wakishawashambulia, maana mwili wako unabaki salama. Siku ukipata chakula unakuta umeanza upya. Hata kompyuta huwa zikijaa, unafanyaje mwanangu? Tunazirestore. Sijui ni kuzirestore, sijui ni kuformat. Unaiformat yani, inaanza upya. Na miili yetu inatakiwa iwe inaanza upya, sio tu maombi ya kuja asubuhi tumefika hapa. Ukirudi unapiga chapati 8, kikombe cha chai cha kutosha, tena asubuhi utakuja utaomba, lakini mwili wako bado haulishi chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya maombi ni pamoja na kufunga pia. Haleluya. Na utakapofunga, inawezekana wewe mwaka huu ilitakiwa mtaji utokee wa wewe kufanya ujenge nyumba yako. Amina. Yes, tumebakiwa na dakika 16, maana niligawanya 13 kwa 10, 15 kwa 15. Haleluya. Tumebakiwa na dakika 16 za kwenda kuzungumza na Baba yetu. Amen. Tuzungumze naye, turudi kwenye shughuli zetu za kila siku, na Mungu azibariki, azifungue. Amen. Hakikisha unakuwa na muda wa kutenga wa kufunga, sio tu kwa asubuhi. Unatenga muda wako wa kufunga na kuomba. Itakusaidia kuwa mtu bora zaidi katika ulimwengu wako wa kiroho.
Haleluya. Na maisha yako utaona yanabadilika haraka. Mungu anajibu kwa haraka. Hakuna pepo, hakuna mchawi anaweza kuchezea maisha yako. Na ndio maana nimewahi kumwambia Mungu, mimi nikirogwa Mungu naacha kutumika, naacha utumishi. Naacha. Nikirogwa toka siku. Yaani nihisi kabisa kwamba hapa nimetembelewa na wachawi wameniroga. Siji kuhubiri tena, siji kuimba tena, narudi duniani mazima. Maana naenda kufia huko juu. Nirogwe na Mungu yuko ndani. Anafanya kazi gani? Roho Mtakatifu awe ndani, anakuja na roho. Huyu ni Mungu ama alishazeeka? Yeye anasema halali wala hasinzii akulindaye. Mungu halali wala hasinzii. Ukimwamini Mungu, maisha yako yako salama. Yako salama. Sema amina. Kwa kuamka kwako asubuhi utayaona majibu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Ombi letu tutaanza na kitabu cha Isaya 54. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 16. Biblia inasema hivi. Kuna mambo lazima tuyafukuze. Sema amina. Lazima tuyafukuze. Biblia inasema hivi. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Sema haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Mungu amekufanya kuwa watumishi wake ndani ya hema. Yako mambo ambayo yanapigana na maisha yako na hatima yako, tunaenda kupigana nayo kinyume. Sema amina. Wale waliotabiri kinyume cha maisha yako, waliotabiri kinyume cha huduma yako, waliotabiri kinyume cha biashara yako, waliotabiri kinyume cha familia yako, waliotabiri kinyume cha hatima yako, leo tunaenda kuwatabiria wao kwa jina la Bwana. Yale mabaya walioyaelekeza tunayarudisha kwao. Twende mbele za Mungu tuombe kwa jina la Bwana. Kemea kila aina ya ubaya unaotafuta, haribu kila ngome za shetani dhidi ya
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tutakwenda kumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante. Muda niliopewa kusimama hapa umekwisha. Tumebakiwa na dakika moja, tumwambie Baba asante kwa kuwa umesikia. Nenda mbele za Mungu mwambie Baba asante kwa kuwa umesikia. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umesikia. Wewe ni mwema na mwaminifu. Umesikia maombi yetu, umesikia kulia kwetu, umesikia sauti zetu asubuhi ya leo. Umesema wakati mwingine hatujui kuomba ipasavyo, lakini yuko mwombezi wetu Roho Mtakatifu anayeomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Inawezekana kuomba kwetu bado hatujui, lakini yuko Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba kwa Baba. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kutusaidia kuomba mambo mengine hata tunatamani tuyaombe, yamkini tumeshindwa kuyaomba asubuhi ya leo, lakini Roho Mtakatifu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru, tunasema asante. Asante Mungu kwa kuwa umesikia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umesikia. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante, wewe ni mwema kwa neema yako ya ajabu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante kwa wema wako, tunasema ni asante kwa namna umetuhudumia, tunasema ni asante kwa namna umesema nasi asubuhi ya leo, tunasema ni asante kwa namna ambavyo umeyapokea maombi yetu, na ni hakika kwamba Bwana umetujibu sawasawa. Tunasema ni asante kwa namna umetembea pamoja nasi kwa ibada hii. Tunasema ni asante kwa namna ambavyo mkono wako umetushika. Tunasema ni asante kwa namna ambavyo umeachilia tumaini jipya tena kwetu. Tunasema ni asante kwa namna ambavyo Jehova umetupa neema hii tena, e Bwana. Oh Yesu, tunalibariki jina lako. Tunakushukuru wewe tu. Tunakushukuru wewe tu Bwana. Tunakushukuru wewe tu Jehova. Tunakushukuru wewe tu Mfalme. Maana ni wewe ambaye umefanya kazi yote. Maana ni wewe ambaye umefanya asubuhi kuwa ya baraka kwetu. Maana ni wewe ambaye umefanya asubuhi kuwa ya ushindi kwetu. Maana ni wewe ambaye umefanya asubuhi hii kuwa ya neema kwetu. Maana ni wewe Bwana umefanya asubuhi hii. Maana ni wewe umefanya asubuhi hii Jehova kuwa ya ushindi kwetu Bwana.
Tunarudisha mbele ya kiti.
Yesu asifiwe. Tunakushukuru Bwana.
Asante Yesu.
Tunakushukuru Bwana.
Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hakika yeye ni mwema, hakika yeye ni mwema, hakika yeye ni mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba katibu mwambie mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka na kuahirisha.
Wewe ni Mungu peke yako, hapana mwingine zaidi yako. Watoto wako tunasogea mbele zako asubuhi hii tena, tukiwa na neno la kukushukuru tu kwa ule wema wako ambao umeuachilia kwetu Jehova.
Amen. Amen.
Tunasema ni asante kwa namna ambavyo umetupa neema ya kupaingia patakatifu pako asubuhi ya leo, lakini zaidi tunakushukuru kwa namna ambavyo umetulisha neno lako ambacho ndicho chakula chetu cha uzima.
Amen.
E Bwana, katikati ya ibada hii tumejifunza neno lako, lakini pia tumeleta haja zetu na shukrani zetu, e Bwana, kitini pako. Tunasema wewe ambaye tumekujilia ili tukuombe na kukushukuru, tunasema asante, maana katika maombi na shukrani zetu tunaamini kabisa ya kwamba imepokelewa katika kiti chako cha enzi. Asante Mungu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umekwenda kumtumia asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye amepaingia mahali hapa, maana umempa ushindi dhidi ya usingizi. Asante Jehova kwa kila ratiba ambayo ilikuwepo mbele yetu. Asante hata kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wamekutolea. Na Mungu, majira haya tunakwenda kutoka mahali hapa, wengine wakielekea katika kazi zao na wengine wakirudi majumbani. E Bwana, tunaomba kwa wale wanaenda kazini, tembea nao katika kazi
Nyumbani Bwana, wakakae wakikutafakari wewe, na wale wanaoenda kazini Bwana, kawape neema na riziki ya siku. Baba, usimpungukie hata mmoja. Kalinde kazi za watu wako, kazibariki kazi za watu wako, kalinde familia zao, watoto pamoja na wenzi wao, ninawaleta mikononi mwako, kawabariki, kawatunze, waepushe na kila hila za yule mwovu shetani. Baba, neema yako na damu yako inenayo mema, ikanene mema kwa biashara, ikanene mema kwa huduma, ikanene mema kwa familia, ikanene mema kwa kila jambo. Ni katika wewe Kristo Yesu tunaomba tukijinyenyekeza, tukijua kwamba Mungu wetu wewe ni muweza na Baba wa yote. Ni katika wewe Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Naomba tushirikiane neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi tuenende kwa amani ya Bwana. Mungu awabariki sana.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.